Kufuatia jitihada za wasanii mbalimbali nchini kuguswa na watu wenye mahitaji maalum, kampuni ya Vitamin Music Group imeandaa tamasha siku ya pili ya Eid el-Fitri kwa ajili ya kusaidia wazee wasiojiweza na watoto yatima, ambapo imeelezwa kuwa asilimia 100 kipato hicho kitarudi katika makundi hayo. Taarifa Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akiongea na waandishi wa habari mkoani Morogoro, meneja wa kampuni ya Vitamin Music Group Hassan Banda amesema kuwa baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu ameguswa na makundi hayo na kuamua kuwatumia wasanii mbalimbali akiwemo Belle 9 katika sikukuu ya Eid el-Fitri ili kipato kitakachotokana na tamasha hilo kiweze kwenda kwenye jamii hizo, huku akieleza kuwa misaada katika jamii ni jambo ambalo watalifanya Tanzania nzima pamoja na maeneo ya vijijini ambapo kuna upungufu mkubwa wa madawati shuleni.
Lengo letu ni kusaidia watoto yatima na wazee wasiojiweza, hasa wa kambi ya Fungafunga ambao kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya utafiti na nikaguswa.
Nadhani ukiangalia Tanzania nzima kuna sehemu nyingi sana ambayo watu wanahitaji msaada, wazee wasiojiweza na pia watoto, lakini nimeamua kuanzia nyumbani kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo nimekulia hapa na pia nimeanza shughuli zangu za muziki hapa.
Sisi hapa Vitamin Music kupitia msanii wetu Belle 9 tunataka tufanye vitu vikubwa sana Morogoro na Tanzania nzima, na tuna idea nyingi. Tunaomba sana support yenu.
Nafanya tamasha ambalo litasaidia sana jamii, hasa watu wenye matatizo mbalimbali, watoto yatima na wazee ambao hawajiwezi. Kwa kweli hata mimi nimemgusa sana.
Na sasa ni habari.